السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد كله ولك الشكر كله، وبيدك الخير كله، وإليك يرجع الأمر كله. والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, masiku tulionayo ni miongoni mwa masiku ya Ashhurul Hurum, miezi ambayo ni mitakatifu. Katika masiku haya andharu ahli al-iman tattajihu ila wufudi al-hajij, wale wenye imani na uchamungu na wanaoelewa masiku ya Allah subhanahu wa ta'ala, hivi sasa wanashughulika na kuwaangalia ndugu zao wanaofunga safari kwenda katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na nyoyo zao pia, akili zao, mawazo yao yako majumbani mwao, kwenye biashara zao, kwenye shughuli zao, lakini ukweli wanalofikiria zaidi, wanafikiria Albayt al-Atiq wal-Kaaba al-Haram, wanaifikiria nyumba iliyotukufu tangu zama na zama, wanaifikiria Al-Kaaba Baitullah al-Haram, vile vile wanafikiria As-Safa wal-Marwa, wanafikiria Zamzam wal-Maqam, wanafikiria Arafatillah, wanafikiria Mina, wanafikiria Muzdalifa wal-Mash'ar al-Haram, kwa sababu haya ndio masiku yake, na muumini anatakiwa masiku kama haya anajiandaa kwenda maeneo matakatifu kama hizi sehemu tulizozitaja. Kwa hivyo ndugu zangu, kitu ambacho muhimu sana nataka tukumbushane ni kuwa yeyote aliyejaliwa katika maisha yake tahaqqaqat fihi shurutul hajj, zimekamilika zile sharuti kwake za kwenda hija, falyubadir biadai faridati alhajj, basi asichelewe, afanye haraka kwenda kutekeleza ibada ya hija. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anapokea hadithi, Mtume anasema taajjalu ila alhajj fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu lahu, fanyeni haraka, kimbilieni kwenda kutekeleza hija, kwa sababu mmoja wenu hajui nini kitakachomtokea. Alafu katika riwaya ya hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man arada alhajja falyataajjal, aliyeweka nia kwenda hija basi afanye haraka amalize wajibu huo. Fa innahu qad yamradu almarid wa tadhillu ad-dalla wa ta'ridu al-hadith, kwa sababu kutokea mtu anaweza akashikwa na maradhi ghafla. Waweza wewe ni mzima na ufikirii kamwe, ukaamka siku hiyo ndio hunyanyuki tena kitandani, mambo yako yameisha. Ama kile ulicho nacho chaweza kupotea, mali ulionayo yaweza kuponyoka, kwaweza kutokea mitihani mbalimbali, mali ile kuikosa. Waqad ta'ridu alhaja, ama kwaweza tokea dharura yoyote ile, badala ya wewe uende haji Baitillahi Haram, ikawa ni safari tena pengine ya kwenda India, ya kwenda wapi, ama kumetokea mambo makubwa mazito.
Nafsi yake kwamba fanya hili kwanza, alafu baadaye akimbilie. Na ndugu yangu Muislamu, tarku lhaji maa alqudrati alayhi kabiratun min kabairi dhunub, kuacha kutekeleza hija na uwezo uko nao, na kuacha ni mara mbili. Kuna kuamua kabisa hutaki kwenda hija, ama ilikuwa nafasi uko nayo kusudi, umejipeleka huku na huku, ukajitia huku, ukajifanya una muhimu fulani, mpaka ile nafasi imepita, hiyo pia ni kuacha. Kwa hivyo kuacha kutekeleza hija na wewe una uwezo ni dhambi katika madhambi makubwa, tena si madhambi madogo, ndugu zangu Waislamu, ni katika madhambi yanamtoa mtu katika mila, yaani mtu anaweza kufa si Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man malaka zadan wa rahilatan thumma lam yahujja falyamut in shaa yahudiyan au nasraniyan, aliyepata hela za kumtosha kwenda haji na siha yake iko sawa na nafasi ya kwenda ipo, alafu hakwenda kuhiji, siku ya kufa achague afe Myahudi ama Mnasara. Yaani maana hutakufa Muislamu, utaondoka ulimwenguni ima umekufa Nasrania ama Yahudia. Na huu ni ushahidi kwa kauli ya Allah, anasema waman lam walillahi ala nnasi hijju albayt man istataa ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Allah sema ibada ya hija ni lazima kwa wanadamu kwenda kutembelea ile nyumba, kisha akasema yule aliye na uwezo afanye hivyo, na atakaye kufuru. Ilikuwa siyaki ya maneno katika lugha, Mwenyezi Mungu aseme waman lam yaf'al, asiyefanya hivyo, asiyetekeleza hija. Lakini Mwenyezi Mungu anasema waman kafara, na mwenye kukufuru, yaani kwamba kule kuacha hija kufurun bawah, hii ni kufuru, ni ukafiri. Kwa hivyo ima utakufa Myahudi ama Mnasara, na yoyote ndugu yangu aliyekufa na ameacha haji na uwezo alikuwa nao, innahu ala khatarin adhim, huyu yuko kwenye hatari kubwa sana. Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu amepokea hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amepokea hadithi hii kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, inna 'abdan ashahtu lahu jismahu wa wasa'tu lahu fi ma'ishatihi tamdi alayhi khamsatu a'wamin la yafidu ilayya la mahrumun. Allah anasema inna 'abdan, anapotokea mja yoyote katika waja wangu, ashahtu lahu jismahu, nimempa afya nzuri, siha yake iko sawa, wa wasa'tu lahu fi ma'ishatihi, na nikamfungulia riziki na nafasi nzuri katika maisha yake. Tamdi alayhi khamsatu a'wam, imepita miaka 5, mwaka wa kwanza kwenda haji, mwaka mwingine mpaka miaka 5. La yafidu ilayya, huyu haji kwangu kunitembelea miaka 5 na yuko sawa. La mahrum, Allah anasema huyu hana bahati, huyu amenyimwa kheri zote katika maisha yake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni nasaha, tujaribuni sana na kutokea chance tu mara moja nenda wewe, usiangalie zile gharama, thawabu zake ni kubwa kwa kweli. Unaonaje ukienda kule umerudi msafi kama siku umezaliwa na mama, na pengine usimalize miaka 2 umeondoka ulimwenguni. Umeenda vizuri bwana, umeenda kwa Allah msafi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha.